Miti hii itakuwa ni chachu ya elimu kwa wanafunzi na kuona umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo wao wanajifunza kwa vitendo umuhimu wa kupanda miti na kuitunza. Lakini pili, miti hii itakuwa ni sehemu ya kivuli wanapokuwa shuleni. Lakini miti hii, sehemu ya miti ambayo tumeipanda leo hii ni miti ya matunda. Kwa hiyo itakapokomaa na itatoa matunda kwa wanafunzi. Na hasa hii miti ya matunda ni chachu kabisa kwa wanafunzi kuendelea kuitunza. Na sisi tumeamua kuchagua shule hii kwa sababu tunajua kuna nguvu kazi, kwamba wanafunzi hawa wana nguvu, wana hali, wana nia ya kutunza hii miti. Na si zoezi la kupanda miti tu, lakini tunayo mpango wa kuhakikisha kwamba miti hii iliyopandwa inatunzwa na inaendelezwa na inaleta yale tija na mafanikio ambayo tumeyalenga kuyafikia.
Kwa hiyo kwa sisi tumekuwa tukiendelea kuboresha mazingira yetu siku baada ya siku, ikiwa pia tunawakabidhi wanafunzi miti. Kila mwanafunzi anakuwa na mti wake, anahakikisha anaulinda, unakuwa. Kwa hiyo anausimamia mwanzo mwisho. Kwa hiyo hawa TANAPA sana sana Mikumi hawa wamekuwa wakitusaidia sana, ikiwemo miradi. Tuna jengo la TANAPA, jengo la utawala ni jengo la TANAPA, madawati wametupatia madawati mwaka jana madawati 44 ya TANAPA. Pia mwaka jana walitupatia miti 60 ambayo ndio mnaiona ambayo inaendelea vizuri.
Majina naitwa Daniel Yohana, ni mwanafunzi wa Luembe. Upandaji miti unatusaidia kupata hewa ya oksijeni, kupata matunda, kupata kimvuli, na tunajifunza hata kupanda hata nyumbani, wazazi wawapo, tunaweza kupanda mimea ili kupata kimvuli. Nawaambia wajifunze kupanda miti kwa sababu miti ni umuhimu katika mazingira, ina umuhimu wa kuleta mvua. Ukiwa ukikata miti utasababisha ukame wa maji, na pia tutakosa hewa ya oksijeni, tutapata madhara kama hayo na magonjwa pia.